Rais William Ruto amewasihi viongozi wa nchi za Afrika kutumia kiwango kikubwa cha nishati ya safi iliyopo barani humu kujistawisha kiviwanda. Rais Ruto alitoa wito kwa mataifa ya kaskazini mwa ulimwengu kukomesha matumizi ya nishati ya mafuta.
Akizungumza leo kwenye mkutano wa Bunge la Afrika kuhusu sera na usawa kuhusiana na tatizo la tabia nchi uliofanyika nchini Afrika Kusini, Rais William Ruto akisema Afrika lazima ijiweke kwenye nafasi ya kuwa suluhisho la mabadiliko ya tatizo la tabia nchi.
It is a time to be bold, to be strong and resolute enough to confront these challenges with greater unity and greater commitment. It is time to extend our forefathers' Pan-African dream into a brave new world in order to bequeath the people of Africa and our future generations a much better, more secure and prosperous Africa that plays its role and makes its contribution in full to global affairs.
Rais alisema kuhamishia viwanda barani Afrika kutaimarisha urari wa biashara barani humo, kutapunguza shinikizo kwa sarafu za Afrika na kupunguza hatari inayotokana na kutegemea misururu ya ugavi isiyobadilika.
The only way for the world to achieve this net zero aspiration by 2050 is for countries which presently have net negative emissions, as we do in most of Africa, to make up for those on course to missing the 2050 goal. The implication of this scenario is that African countries are uniquely positioned to limit own emissions and at the same time contribute reductions everywhere.
Rais alieleza kuwa Kenya inaongoza katika matumizi ya nishati mbadala. Wakati huo huo, Rais Ruto alitoa wito wa utekelezwaji mabadiliko katika Umoja wa Mataifa ili kukidhi mahitaji ya ukanda wa kusini mwa dunia ambao kwa sasa una upungufu.
We are tired of complaining. We are tired of being victims. We want to be part of the solution. Don't consign Africa to the margins of problems and being victims and managing adaptation. We have better proposals that can get all of us out of the quagmire that we are all in.
Khalid Abdullahi, Darubini.